Alright, mtazamaji wa Global Online TV, it's another time ndani ya exclusive interview na Mwijaku mwenyewe nimekutana naye hapa, au sio? Tukiwa tumesha kausha mikono yetu na sanitizer fresh kabisa na maisha yanaendelea. Inakuwaje?
Umenawa kweli?
Niko vizuri.
Mimi ninayo, wewe unayo?
Ninayo.
Mimi ninayo hii hapa.
Nionyeshe.
Ngoja nitoe, sorry kidogo, sorry kidogo.
Bana, ameenda kuitoa sanitizer yake. Ndio ujue kwamba watu bado wanaendelea kufuata yale maagizo ambayo wanapewa na serikali.
Mimi najali mzigo huu hapa. Naomba tunaye mikono, mimi najali. Unaona natembea nacho hichi. Kwa baada ya hapo sasa tuongee.
Nishikie na mimi.
Sasa nikishashika hapo tayari utaniambukiza.
Basi.
Ehe. Ishike pembeni mic mwenyewe.
Okay, sawa. Kukudhihirisha kwamba tunafuata maagizo ambayo tunapewa kila siku. Bana, uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Kuelekea na mapambano ya kuhakikisha kwamba maambukizi ya ugonjwa wa corona hauendelei, ikiwa wewe kama mdau wa sanaa, tuambie jinsi gani ambavyo umejipanga na mikakati yote hiyo.
Kikubwa ni kutulia nyumbani. Mimi asubuhi nikiamka na kwenda kazini, nikitoka kazini nafikiri umeona simu umenipigia nikwambia nipo maeneo ya nyumbani. Kwa hiyo nikimaliza tu nikurudi nyumbani. Kwa hiyo kikubwa ni kuheshimu maelekezo ya viongozi. Tunafurahi serikali imejitokeza, imeingilia kati, imetupa ushauri. Sasa hivi tukae nyumbani, na tukikaa nyumbani basi epukana na magrupu grupu yale hata mtaani kushikana shikana mikono. Kusiwe na ulazima kushikana mikono. Umshike mtu mkono kuwe na sababu maalum. Lakini hakikisha labda umevaa gloves na kuna kweli sababu ya kufanya umshike mkono, labda mtu unamsaidia. Kuna watu wengine tunaishi na wazee wagonjwa, kuwasaidia kweli pale mshike, lakini hivi hivi tusikubali kushikana shikana mikono ovyo. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo najivunia kwangu. Pia nishukuru, lakini serikali imetengeneza utaratibu mzuri. Umeona wagonjwa, kuna ndugu zetu tayari ambao walikuwa, ndio maana nasemaga kuna ugonjwa mwingine unatakiwa kufuata maelekezo, sio ujanja ujanja. Umeona kuna ndugu zetu tayari wengine sasa hivi wapo wamewekwa kantini huko. Wanaita nini, kantini au karantini?
Karantini.
Karantini. Wengine wapo karantini huko wamepumzika. Tunaombea wafuate maelekezo, waache ujanja ujanja. Sio kila sehemu mnaweka ujanja ujanja tu. Lazima mfuate maelekezo ya serikali. Ukifuata maagizo na maelekezo wala huwezi kuumwa. Umeona kitu hichi? Akizidi hata 10,000 hichi.
Tumeona kwamba tumetangaza yeye SALLAM SK, manager wa Diamond Platnumz, ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ni moja kati ya mwathirika ambaye amepata maambukizi ya virusi vya corona. So na baadhi ya watu ambao walikuwa naye katika safari, nazungumzia chama zima la WCB, wamewekwa pembeni karantini. Ushauri wako ni nini hasa kwao na pengine watu ambao wanaendelea kusafiri, kwa sababu tunajua kwamba hatari kubwa zaidi ipo kwa watu ambao wanaendelea kusafiri safiri?
Mimi ushauri wangu kwanza ni wapongeze, lakini waeke na wazo na matokeo na vipimo vingine navyo wakipima waweke wazi. Tumeona corona wamefanya, wamevunja ukimya, lakini na vipimo vingine vya ugonjwa mkubwa waweke wazi, kwa sababu kuna mengi yanasemwa pembeni. Kwa hiyo na kile kipimo kikubwa weka wazi, bwana, mimi nipo positive au negative. Lakini pia vipimo vikubwa vipo vingi, wenyewe washaelewa.
Unamaanisha kipimo kikubwa kama nini?
Kwa hiyo tukiwa na utamaduni wa kuweka wazi maradhi yetu, basi tuweke wazi maradhi yetu mengi ili wengine tuwaponye. Na jambo zuri hilo, mimi nimeona mfano aliofanya Salam ni mfano mzuri, kwa sababu amejaribu kuwasaidia na wengine ambao walikuwa wanataka kuwa naye karibu, kwa wataweka distance, lakini pia kujua kwamba ugonjwa upo ni upo kweli, kwa sababu kitendo cha watu kuumwa na mtu akajiweka wazi, maana yake kweli ugonjwa uko. Kwa hiyo watu tujikinge, tu take serious, tuhakikishe tunafuatilia maelekezo ya serikali ya awamu ya 5, hasa Wizara ya Afya.
Wow, okay. Kuelekea kwenye uzinduzi mwingine ambao utafanyika tarehe 27 June kama sikosei, kwenye uzinduzi mwingine wa Afro East ambao watu wote ambao walitoka kwenye ile album wataelekea kuperform kama jinsi ambavyo alizungumza, na kama jinsi unafahamu kwamba sasa hivi matamasha yote yamesitishwa na serikali kuelekea hili. Upande wako kwenye swala zima la sanaa na vitu vingine kukwama kwa namna moja ama nyingine, issue zingine kutoendelea, kwa upande wako hilo pia umelichukuliaje ukiwa kama mdau wa sanaa?
Ni kweli kusitisha kwa shughuli zote za ambazo zinajumuisha watu umerudisha nyuma sana kiuchumi, hasa kwa wasanii ambao wasanii wanahitaji event, wanahitaji mkusanyiko, wanahitaji uwepo wa watu ili jambo lao na riziki wapate. Limerudisha nyuma, lakini mimi niwaondoe hofu. Kila jambo linalotokea linakuwa na sababu yake, na kila linalotokea basi lina suluhisho. Mlango mmoja ukifunga, Mungu atafungua mlango mwingine. Angalia mfano kama Harmonize sasa hivi.
Sawa, tumesema mikusanyiko imesimama, lakini angalia albamu yake watu wanavyoinunua online. Nimejaribu kuangalia Billboard katika albamu inayonunuliwa sasa hivi kwa kasi kubwa ni Afro East ambayo kaitoa Harmonize. Kwa hiyo unaona kabisa Mungu anafungua milango mingine. Anauza, nimepiga mahesabu toka juzi mpaka leo kopi 1,100,000 zimeshauzwa. Watu wananunua online. Nakumbuka online wananunua in dollars, sio hizi elfu kumi kumi zetu, wananunua kwa dola. Sasa imagine kama watu 1,100,000 wameshanunua, atakuwa yukoje kimapato? Of course yuko vizuri. Sasa huu ni mfano tu tosha unaonyesha kwa mlango mmoja ukifunga mwingine unafunguka. Lakini pia niwaambie ndugu zangu wengine wa dini mbali mbali tofauti. Hiki ni kipindi cha kumpigia goti Mungu, tumuombe Mungu atuondolee maradhi. Hapa maradhi haya hauwezi kujimwamba fai ujifanye wewe ndio wewe. Ni kumpigia goti Mungu, kumuomba atuondolee haya maradhi, atupe ahueni na atupe shufaa. Kwa sababu bila kufanya hivi kumpigia Mungu, tutaendelea kukaa na haya maradhi. Lakini lazima tumrudie Mungu, hiyo ndio suluhisho pekee.
Lakini pia tumeona baada ya uzinduzi wa albamu ya Harmonize, kesho yake tukaona post ya rafiki yake kipenzi H Baba, mwenyewe anamuita bro. Aliongea vitu kuhusiana na upande wa WCB na ile issue Diamond kumposti Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuambia watu wakaendelee kununua, yani waendelee kui stream ile album, sawa. Alimuita ni mnafiki, akasema kwamba angekuwa ni mtu ambaye anamkubali kweli basi angemrudishia ile milioni 600 yake ili aone kwamba ni real. Na watu wengi wakaibuka na kuzungumza cha kwake. Kwenye hilo wewe maoni yako ni yapi?
Kwa namna moja au nyingine kiukweli, unajua jamani, sanaa ngumu. Mimi nipo kwenye sanaa, sanaa ngumu. Na ninapokuambia sanaa ngumu, unapokosa moyo wa huruma, jua malipo yake ni hapa hapa duniani. Kuna vitu tunafanya, lakini tukumbuke kuwa tulipofika tuliwezeshwa na watu. Tulipofika tumewezeshwa na watu ambao wanafanya kwa ajili yetu na hawajatudai. Kitendo cha alichokifanya kufanya Diamond ni kitendo sio kizuri kwanza. Of course, japo mkataba walishasainishana na ilikuwa lazima zilipe milioni 600, lakini ilibidi lazima aweke ubinadamu. Leo tukisema tumlipishe vitu ambavyo sisi tumemsaidia, mimi mwenyewe nimlipishe vitu ambavyo wema nilokuwa namtendea yule bwana wakati anakuja THT, asingeweza kuulipa, lakini sisi tulikuwa tunafanya kiubinadamu wakati anakuja THT. Mara ya kwanza wakati anakuja Davido hapa Bongo, wakati amekuja kuperform kwenye tamasha kubwa, mashindo yake kubwa Davido alikuwa THT. Na nilikuwa tunaona wasanii wanavyokuja THT kupambana kuonana na Davido kufanya collab. Light kama ungewekwa mpango kazi kulipa payment ya ile collab, angelipa bei gani Diamond? Manake Davido alivyokuja hapa ndo alipata njia na yeye akawa mkubwa. Huo ni ukweli. Ukweli ambao uko wazi. Alikuja Davido kwa sababu ya show ya kubwa ya Fiesta, na yeye akatumia opportunity akashinda THT, pia tumeshinda naye akapata collab. Je, tungesema tumlipishe ile pesa, angeweza kulipa? Lakini tulikuwa tunajua kwa sababu ni Mtanzania, tunafanya kwa ajili ya nchi, tuliweke wazi, tumwache afanye. Akafanya. Watu tulikuwa studio tuna ratiba zetu za kushuti vitu vingine. Mimi nilikuwa na ratiba ya kuingiza sauti kwa ajili ya mahusiano, ile kipindi cha mahusiano nilicancel. Kuna jamaa mmoja Clinton alikuwa na ratiba ya kutengeneza beat ya uzalendo kwanza, tulicancel. Vitu vingi vilicancel, tukasema hapana, Davido amepata chance aingie na Diamond wafanye, tulifanya nao. Tulimpa muda wa THT pale na alikuwa anashinda THT kutwa kucha, lakini hakuna mtu aliyomlipisha hela hata siku moja. Leo mtoto wa watu maskini mbwa amejitahidi, kapambana na nguvu zake, kaja umemshika mkono, kwa sababu wanasemaga unaweza ukawashika mkono mtu asitoke. Yule alimshika mkono na mwenyewe akajibeba, amefanikiwa, amefanya vizuri, leo yupo vizuri. Sasa unaenda kumlipisha milioni 600 alafu bila haya unaichukua. Sasa ukiona kama kile kitendo Mungu hajakipenda, ona zile hela zote anazitoa duniani. Sasa hivi kaanza deni la Sinza, ile nyumba ya Sinza milioni 330 anatakiwa alipe pale.
Kweli?
Kesi ipo mahakamani, anaumwa corona sasa hivi, wamekaa karantini huko, wanavyojizuia wanabidi watumie hela. Kwa hela pole pole inaondoka. Kwa malipo ni hapa, mimi ninavyoambiaga watu malipo ni hapa hapa duniani, inabidi wanielewe. Yaani kwa Mungu mahesabu ile milioni 600 itaisha hapa hapa kipindi hichi hichi. Haivuki miezi mitatu itaisha.
Sawa. Na baada ya hiyo pia katika uzinduzi ule ule watu wengi waliposti Harmonize ikiwemo wewe, na katika hilo pia ulirelate kauli ya Martin Luther King kwa kuquote na kuandika kwamba ukishindwa kuwa adui yake basi huna budi kusurrender na kusupporti. Hiyo kauli ilikuwa na maana gani?
Hiyo ndio watu wa hekima, watu wazima wanakwambia ukiona unashindana na mtu unamshindwa, ukiona huu si mwezi, njia pekee ya kuweza kumdefeat ili usionekane mshindani wake ni wewe kuungana naye. Kwa hiyo mkiungana sasa utabadilisha upepo, ataanza kupongeza wewe. Na ndio alichofanya ndugu yangu siku alikuwa ameona haonekani.
Alikuwa haonekani, ilikuwa hakuna namna, lazima afanye vile. Alikuwa haonekani kabisa. Ikabidi hapa pona yangu mimi mtoto kashanizidi hatua 10 mbele, wacha niungane naye. Kwa hiyo umeona alivyopost kila mtu akaanza kumdiscuss. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Diamond anakiri kusafiria upepo wa Harmonize, na hii imewekwa wazi duniani. Hii ni maajabu 10 duniani, basi imeingia katika maajabu 10 duniani. Diamond amekubali kusafiria nyota ya Harmonize.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.